Ili kwamba baadhi ya watu waweze kupata ushahidi inshallah.
Hiyo ni nzuri sana.
Haya haya, ndugu yangu.
Karibu.
Shukran. Nazo dakika 3 za kuuliza swali na kujijengea hoja swali. Shekhe wetu pale aliposimama, itikadi yake ni kwamba Isa bin Maryam mpaka sasa hajafa, yuko hai mbinguni kwa miaka 2000. Hili hajanieleza mpaka sasa, ambapo hakika alitakiwa anieleze pale aliposimama mwanzoni kwamba jamani, Isa bin Maryam kwa ushahidi wa aya kadhaa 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 yuko hai, hajafa mpaka sasa. Tena alipandishwa mbinguni kwa aya kadhaa kadhaa kadhaa. Hii ni hoja ambayo watu wengi hapa wanaisubiri, ndugu zetu Waislamu kwa Wakristo wajue kweli, kumbe Qur'ani nayo inasema hivi. Mimi nimemtolea aya za kuthibitisha kwamba Isa bin Maryam amefariki na mpaka siku ya Kiyama hatorudi hapa duniani, kwa sababu jibu ambalo Mwenyezi Mungu anamuuliza, swali analomuuliza Mwenyezi Mungu, jibu analotoa inaonyesha kwamba hajui kilichotendeka hapa duniani mpaka siku ile anaulizwa swali lile siku ya Kiyama. Sasa tukichukua tawafi kwa maana kifo sawa, mpaka Kiyama hatorudi hapa maadamu amekufa. Kama ukisema alilala tu atakuja kuna nini kufufuka, ili jibu inaonyesha kwamba hatorudi hapa. Kwa hiyo mpaka siku ya Kiyama atakuwa hana habari kwamba huyu watu wake walimshika yeye na mamake kuwa Mungu. Nilimpa Sheikh hapa aya ambapo inaonyesha kwamba Isa na mama yake kwa sasa hawali chakula, walikuwa wakila chakula. Nikampa na aya nyingine kuunganisha na hapo ambayo ukigusa kwamba hatukuwapa mitume miili isiyokula chakula. Kwa hiyo kama yeye hali mama yake pia hali kwa sababu ya nini? Ya mauti. Hii inathibitisha kwamba sasa shekhe wetu nataka atufafanulie. Kwanza, swali la kwanza ambalo nataka atupe ushahidi ndani ya Qur'ani tukufu na hadithi unaosema kwamba Isa bin Maryam hajafa, yuko hai mbinguni mpaka leo, na tufafanulie aya hii ambapo Mwenyezi Mungu anasema wale wote wanaoitwa kinyume na Mwenyezi Mungu akiwemo Isa ni wafu. Mungu anasema amwat ni wafu, ghairu ahyain, hawako hai, wama yashuruna ayyana yubathun, wala wajui lini watafufuliwa. Kwa hiyo shekhe wetu tunaomba atujibu haya maswali, atuweke sawa. Watu wanataka kujua kama Isa bin Maryam hajafa, kuna ushahidi gani ndani ya Qur'ani tukufu na kauli za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Na hii aya Mwenyezi Mungu anasema wale wote wanaoitwa kinyume na Mwenyezi Mungu ni wafu, hawako hai. Wewe unasemaje kwamba ni hai si wafu? Unapingana hapa na Mwenyezi Mungu. Nataka utufafanulie, waeleze watu wafafanue, sio kukataa tu sio hivi. Aya imetolewa hapa, Mungu anasema wote wanaoitwa kinyume na Mwenyezi Mungu ni wafu, hawako hai. Sasa waweke watu sawa hapa. Kama hii aya haisemi hivyo, imevuruga. Hii ni aya ambayo inapatikana katika sura 16, sura An-Nahl, aya 21 na 22. Kwa hiyo shekhe wetu, haya maswali tunayaomba dakika 5 zako hizi muyajibu, alafu na dakika 3 tena kama ulivyopata wewe mara pili, utakuwa na dakika 3 za kunani tena kukuuliza tena. Asante.
Hili swali limeeleweka. Hili swali limeeleweka. Kwa hiyo sitaki nivute sana mpaka shehe wangu asahau. Nafikiri swali limeeleweka. Kwa hiyo
Kama mwenyekiti una haki ya kunukuu swali, wala si tatizo.
hasina mujibu wa kunukuu swali hilo, ila napenda tu aweze kujibu tu mapema ili simsahau.
Unajua hata mimi mwenyekiti nimesimama hapa Sijafahamu swali ya mwalimu wako, kwa sababu amekuwa na maelezo mengi, ile question ilipo hatujaelewa ni wapi.
Nafikiri mpe shehe atakuwa kaangalie.
Sasa nimpe mwalimu atakayejibu.
Naam. Haya, mpe mwalimu.
Waislamu takbir, takbir! Waislamu, kabla ya kujibu swali, kwanza nafarijika sana kwa mwalimu mwenzangu kuto kunionyesha aya kwamba Isa kafa. Hii inafarijika. Maelezo yake yote aliyoeleza, sijaona aya Isa kafa, hata iliyokuja kwa dhamiri ya kafu, kwa sababu hapa inni mutawafika, hii kafu hii ni dhamiri ya mukhatabi inamhusu Isa. Yaani sijaona aya hata dhamiri inayomhusu Isa kuhusu kufa haijaonekana kabisa hapa. Hili kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, imani yangu iko sahihi, sijapata haya. Swali Mtume. Pili, ndugu yangu akazungumza akasema, eti mnasema nyinyi kwamba Isa mwana wa Mariamu kuna mtu mwingine pale badala yake yeye, shabaha hii hapa, haiwezekani hiyo. Mimi namuona mwalimu mzuri kutoka Morogoro, lakini sasa inapokuja shabaha au inapokuja adatu tashbihi katika lugha, kwa mfano inna mathala Isa inna Allah kamathali Adam khalaqahu min turabi thumma qala lahu kun fayakun. Hapa kuna kafu ya tashbihi. Watu wa balagha wanasema hivi, inapokuja harfu tashbihi ulete mushabahu, mushabahu bihi na waji tashbihi, ulete anayefanana, anayefananishwa na sura ya kufanana. Unaposema Shehe Makwangu kama kiongozi wa Ahmadiyya, kwa lipi? Kwa ujinga, kwa urefu, kwa unene, kwa wembamba, hujaleta waji tashbihi, tuletee waji tashbihi ukija safari nyingine ya pili. La pili, umetoa aya umesema kwamba hivi sura ya 16 aya 21, wale wote wanaoabudiwa kinyume na Mwenyezi Mungu, isome kwanza.
Inasema, nasoma Kiswahili, akihitaji Kiarabu tutasoma. Na ni nani dhalimu zaidi kuliko yule amzuliaye uongo Mwenyezi Mungu au akazikadhibisha hoja zake?
Naam.
Hakika madhalimu hawafaulu. 22. Na wakumbushe siku ambayo tutawakusanya wote pamoja, kisha tutawaambia wale walioshirikisha, wako wapi washirikishwa wenu waungu? Kisha hautakuwa udhuru wao isipokuwa kusema, wallahi Mola wetu hatukuwashirikisha, hatukuwa washirikina, ati wanamdanganya Mwenyezi Mungu. Imeisha.
Subiri sasa. Aya hii maelezo yake peke yake yanazungumzia siku ya Kiyama. Narudia tena, hatukatai kwamba sisi Isa ataishi milele, Isa atakufa. Maneno haya Mungu anazungumza siku ya Kiyama. Alafu pili, mwalimu, katika hii aya uliyotoa, hebu iangalie vizuri kwenye matini, kuna kulu. Watu wa lugha wanajua ikiingia kulu, ima itakuwa kulu minalikuli au itakuwa kulu kulia, itakuwa kulu inatoa au kulu inabakisha. Leo ukisema hivi watu wote wameenda uwanja wa ndege kumpokea Kikwete, nyumbani hakuna watu. Kwa hiyo wote hapa inabakisha, alafu kuna wote nyingine inatoa. Mungu aliyozungumza hapa amekusudia wote au baadhi. Ukiletea kanuni ya kilugha. Pili, ukaniambia kwamba nikuthibitishie kwamba huyo Isa sasa hivi huko aliko na mama yake yuko hai, anakula nini? Kwanza tujue huyu kafa, kabla ya kujua kwamba huyo Isa huyo na mama yake wanakula pilau, wanakula ndizi, Wanakula supu. Kwanza kafa, ushahidi wa kufa haujapatikana, hatujapata aya Mungu anatuambia kwenye Qur'ani kwamba Isa kafa. Ukiipata aya kwenye Qur'ani kwamba Isa kafa, fika mtani uletee.
Takbir!
Tunatumia kwanza hoja ya kufa, ili mutawafika warasuka ilayya. Kwanza tunaangalia hii tawafu ambayo tafsiri yake ni kifo. Sikutaka kuambia kwamba tawafu maana yake usingizi na nimekubali kama unavyoamini wewe kwamba tawafu ni kifo, lakini jambo lipi limeanza?
Na vitu kama hivi ukiambiwa muda basi inshallah. Waislamu takbir! Takbir! Bwana. Takbir! Mashaallah. Kama kawaida. Mwenyekiti,
Naam.
nafikiri nisinukuu majibu kwa sababu mwalimu wangu hapendi kwako.
Nafikiri muda.
Nimemuuliza maswali shekhe ameyakwepa. Maswali mawili nilimpa. Swali la kwanza nimemuuliza, wewe unasema Isa hajafa. Hawa watu wamekusanyika hapo wanataka wajue ushahidi wa Qur'ani kwamba Isa hajafa, yuko hai mbinguni. Hilo hujalijibu, nataka ulijibu. Kisimama tena, hilo ndio kitu cha kwanza cha msingi watu wataka wajue. Sio nadokoa tu aya zangu hizi, hiyo sio hivyo, hiyo sio hivyo. Huo sasa unakuwa ni mlalamisho. Jibu wapi inathibitisha kwamba Isa bin Maryam hajafa, yuko hai mbinguni? Watu wanataka kujua hiyo aya, sababu ndio mwongozo wetu hapo, faruduu ila Allah wa rasul. Halafu hii aya walladhina yad'una min tena kanukuu aya nyingine ndio kaisoma pale, aya yenyewe hii hakuisoma. Alafu pale pale ndio anaweka msingi wa hoja yake kwamba hiyo aya isemi hivyo, inasema hivi. Aya ninaisoma sasa hapa kwa Kiarabu na ni sura ya 16 aya 21 na 22. Abdalla Saleh Farsy kwa sababu bismillah anaiona kwamba sio aya, haihesabu kuwa ni aya, kwa hiyo kwake itakuwa ni 20 na 21. Kwetu ni 21 na 22, sababu sisi bismillah tunahesabu kuwa ni aya. Aya inasema walladhina yad'una min duni llahi, wale wanaowaita kinyume cha Mwenyezi Mungu, la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun, hawakuumba chochote, hawaumbi chochote, bali wao wameumbwa. Amwatun, Mungu anasema ni wafu, ghairu ahyain, hawako hai. Wama yashuruna ayyana yubathun, wala hawajui lini watafufuliwa. Watu wanaoitwa kinyume cha Mwenyezi Mungu. Hii aya Mwenyezi Mungu anatuambia kama kuna yeyote watu wake wanamwita kinyume cha Mwenyezi Mungu, na Isa bin Maryam, Qur'ani tukufu inathibitisha hivyo kwamba watu wake walimwita, na siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atamuuliza kuhusu hilo, kwamba watu wake walimwita, naye ataonyesha kwamba hana habari kwamba watu wake walimshika yeye kuwa na Mungu mpaka siku ya Kiyama atakuwa hana habari. Kwa hiyo inavunja hoja yao ya kusema kwamba Isa bin Maryam atakuja tena hapa duniani na kuwakana watu wake kwa itikadi ile. Hii aya inaonyesha siku ya Kiyama atakuwa hana habari kwamba watu wake wamemwita yeye na mama yake kuwa miungu. Ile aya ambayo nilimletea ya Isa na mama yake hawali chakula sasa, kana yakulani taam, walikuwa wakila chakula, sasa hawali chakula. Sasa nikamletea na aya nyingine, Mwenyezi Mungu anasema manabii hatukuwapa miili isiyokuwa nakula chakula. Sasa Isa bin Maryam kuanzia Qur'ani inateremka mpaka hivi leo hali chakula. Sasa wewe unasema kwamba bado yuko hai, basi huyu si nabii. Inabidi tufuatane tuna ndugu zetu wanaosema kwamba yeye alikuwa mwanadamu, alikuwa ni Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu anasema wama ja'alnahum jasadan la ya'kuluna ta'am, hatukuwapa nabii miili isiyokula chakula. Na aya nyingine inatueleza sasa hivi Yesu na mamake hawali chakula. Mamake kama hali chakula inaeleweka, ameshakufa.
Sasa Yesu kama hali chakula kwa ushahidi gani? Basi ni lazima kwamba yeye pia atakuwa amekufa. Sasa ukija kulinganisha na ile aya, Mwenyezi Mungu anasema mitume wote kabla ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamepita, kupita kwa aina mbili tu, matu au kutilu, aidha kwa kufa au kwa kuuawa, hakuna sehemu ya tatu. Hizo ni aya ambazo shekhe wetu anajaribu kuzisema. Sisi tunataka utueleze kwanza kitu cha msingi kabla hujaanza kudandia dandia haya ambazo nimekuwa mimi. Toa ushahidi watu wajue kama kweli Isa bin Maryam hajafa.
Ndio. Naam. Basi inshallah nafikiri tunaenda vizuri, hakuna shida. Mimi namkabidhi mwalimu wangu aweze kuendelea na wajibu wake, kwa sababu mwalimu wangu kwenye nafasi ya kujibu. Na upande wa huko limekuja swali, kwa hiyo kawaida yetu ni kujibu, na baada ya kujibu inshallah utaratibu unaendelea. Karibu mwalimu.
Waislamu, takbiri, takbiri. Labda niwaulizeni nyinyi Waislamu ndio majaji mnaosikiliza hapa. Nyinyi Waislamu ndio mnaosikiliza huko na huko. Hivi shehe wetu ametoa aya Yesu kafa, Isa kafa, imetoka hiyo aya? Naomba sauti imetoka? Waislamu jibuni kwa sauti, imetoka hiyo aya kwamba Isa kafa? Sasa kama aya ya Isa hajafa, mimi nithibitishe kwamba wakati kazaliwa Isa mwana wa Maryam, salamu alayya yauma wulidtu, amani ilikuwa juu yangu siku niliyozaliwa, siku nitakayokufa ndio nasubiri afe, na siku nitakayofufuliwa tunaisubiria. Kwa hiyo katika aya hizi kuna aya mbili, watu wengi wanachanganya. Surati Maryam kuna aya ya 15 inasema salamu ni alaihi, huyu anazungumziwa Yahya. Salamu ni alaihi, Mungu ndiyo anaoleta ripoti. Alaihi hii inarudi kwa nani? Kwa Nabii Yahya ambaye Yohana Mbatizaji. Amani ilikuwa juu yake siku aliyozaliwa, siku aliyokufa, siku atakayofufuliwa kuwa hai. Yahya au Yohana kabakisha kitu kimoja. Kwa Isa haikuja salamu ni alaihi, imekuja salamu ni alayya. Kuna yeye mutakalimu. Kwa hiyo kuna utofauti kati ya yeye ya ghaibu na yeye mutakalimu katika lugha, sawasawa na kwenye pronoun ya Kiingereza unapotumia I na unapotumia